Mchizi kichizi ni Dozen Selection, niko na Man Fongo na amekuja kuhudhuria ile issue kubwa sana ya Ommy Dimpoz, ngoma yake mpya na Mejakunta, cheusi cheupe, au sio bana? Inakuwaje mara kwanza ni wewe mbele kucheki kwamba njoo ushiriki kwenye show yangu, ilikuwaje? Au ni Majay mwenyewe?
Ya sisi hapa si wasanii wa SINGELI tulivyo ni kama familia. Kwa kinapotokea kitu ambacho unaona hiki kinafaa kusupport, una support kama familia. Na ndio maana nimekuja, lakini nimekuja kwa uongozi wa Majay, ndo amenialika mimi kuja kusupport kazi ya ndugu zangu.
Okay. Umeonaje video ya Ommy Dimpoz? Imekuja, umeonaje utofauti wa mule ndani? Hakuna madera mengi sana mule ndani. Kwanza umepata nafasi kupiga naye story, ulimwambia nini pia kama umepata nafasi hiyo?
Ya sijapata nafasi ya kupiga na story, ila video kali, unyama mwingi, mnyamwezi mwingi, yani unaonekana kwamba kuna utofauti mkubwa sana, ukiangalia kabisa ni utofauti. Hii ndio inatakiwa SINGELI iwe kama hivi, kutengeneza utofauti. Ina maana tunatoka katika madera tunaleta unyamwezi, ambapo hata kienda kupigwa katika video tofauti tofauti inaonekana kama kweli watu sasa hivi wamekopoa Nyamwezi.
Okay. Sawa bana. Man Fongo bana, wewe una kauli yako moja ambayo unatamani sana iweze kufika mbali zaidi. Unasemaga kwamba unatamani kuona SINGELI to the world, au sio bana? Yaani inafika dunia watu wanaifahamu. Unafikiri tufanye nini ili tuone kwamba dunia inafahamu kama kuna muziki unaitwa SINGELI? Kuna vitu gani ambavyo inabidi tuvipunguze kwenye muziki wa SINGELI ili tuweze kufika mbali zaidi?
Kwa mziki wa SINGELI tayari sasa hivi ushakopo mkubwa na nguvu yake inaonekana ni kubwa zaidi. Ili mradi mziki wa SINGELI sasa uwe na hadhi, uwe na ukubwa wa kiinternational zaidi.
Okay.
Wasanii wa SINGELI wapate ubalozi katika makampuni tofauti tofauti kama wasanii wa Bongo Flava wanavyopata ubalozi. Kwa hicho ndio kinachotuangusha wasanii wa SINGELI. Tukipanda jukwani tunafanya vizuri, kila siku tunafanya show nzuri, lakini kwa mazingira kinachokuja kutuharibia sisi ni utofauti, ambapo sisi hapa sisi tunakopa tupati yani ubalozi wa makampuni makubwa hapa nyumbani. Ila makampuni makubwa hadi sasa hivi bado anaangalia mziki mmoja Bongo Flava, na sisi waangalie mziki wetu. Umeona, akiangalia mziki wetu na sisi watugee support na sisi tuwe wakubwa. Na ili kuwa mkubwa msanii, kuheshimika, kuwa balozi wa kampuni fulani, balozi wa kampuni fulani. Hadi leo hii sisi tumekuwa balozi wa kampuni moja tu ambao wasanii wa SINGELI tuna wengi sana tupo huko katika Biko, lakini hatupo katika makampuni mengi. Kwa watokeze makampuni mengine atupe ubalozi na sisi nao tuwe wakubwa kama wasanii wengine. Unaona wasanii wa Bongo Flava wengi wafanyi mziki, yani unakuta katika mziki hawapo, wanaonekana tu katika mambo yao ya business za kibiashara ambazo wanasimamia ubalozi, kazi zao zinaenda vizuri na mambo yanaenda vizuri. Kwa na sisi ili tuheshimishe mziki wa SINGELI, tupate ubalozi wasanii wa SINGELI, tuwe wakubwa na sisi kama tulivyokuwa hapa, lakini tuwe ukubwa kipesa. Leo hii ukimweka msanii wa Bongo Flava na msanii wa SINGELI yanakuwepo yale yale kila siku. Inabidi na sisi nao tuwe tuna thamani kidogo, tugee ubalozi, watu waamini makampuni tofauti tofauti.
Okay. Wewe kuna kitu kama umekiwini sasa hivi, naona kwenye page yako matangazo nini, umewezaje? Au kwa sababu umefanya makubwa sana kwa muda mrefu?
Kwa mimi kufanya vile ni ukubwa wa meneja Kandolo ambao anajua Man Fongo ukubwa wangu nilokuwa nao hadi kunifanya mimi kuwa balozi wa kampuni. Kwa hiyo natamani kampuni zije kuwa nyingi zaidi, zitufanye na sisi kuwa wakubwa zaidi kama hapa tulipofikia.
Okay. Yes, kwa makubwa ambayo umefanya kwenye muziki wa SINGELI Tanzania. Nakupa nafasi leo kwenye Dozen Selection. Niambie, ukipewa nafasi ujipatie zawadi, utajipatia zawadi gani kwa makubwa ambayo umeyafanya kwenye muziki wa SINGELI Tanzania?
Mimi nahitaji tu nijue CV zangu na heshima zangu kwamba Man Fongo yupo kafanya makubwa. Sitaki kitu chochote cha kupata kwa sababu hadi sasa hivi kwenye nilipofikia nimepata vikubwa vingi sana na vimeniheshimisha katika mziki wangu. Kwa na imani mziki unazidi kuwa mkubwa kila siku, uzidi kuwa mkubwa, na mimi wanapozidi kuzaliwa wasanii wengine wakiulizwa watasema bwana tulimuona Man Fongo, kwa sababu sisi tumeanza kuimba wengine bado wanasoma. Leo hii hadi wanakuja nao wanaimba mziki wa SINGELI, na maana kuna vitu watu makonvisi hadi leo wanafanya nao kama sisi.
Okay. Hivi mpaka kufikia time hii hapa kwenye muziki wako wa SINGELI, umeshawahi kufanya figisu yoyote, yani kwamba wewe yani uonekane wewe tu? Figisu hizi ni za kwamba ili uonekane wewe, ushafanya hizo?
Hapana, sijawahi kufanya, na kila siku mimi tangia hata mziki huu bado hata hajazaliwa wasanii wengine kuja kuimba katika mziki huu. Bado ulikopo hakuna msanii ambaye alikuwa anaweza akasema bwana tunahitaji wasanii wa SINGELI waje wengi wengi zaidi yangu mimi. Nilikopo kila interview nasema wasanii tujazike, tuje wengi, tutengeneze fursa ili na sisi tuweze kufanya biashara. Na kwa ajili gani? Wasanii wa SINGELI wengi sana wanaotoka ni wengi sana ni wasanii wa Uswahilini, ambapo hali zao ni za shida, watu wa Uswahilini kabisa ambao hawajui watatoka leo watatoka kesho na wana vipaji. Kwa mimi kwa imani yangu nasema wasapotiwe vijana ambao wanaokuja na wafanye kazi hizi, mradi tuzidi kuwa wakubwa na mziki wetu uwe Ujenge heshima kama anavyoheshimika wasanii wa Bongo Flava.
Sawa bana Man Fongo, tumalize la mwisho ila hapa, kwa sababu sasa hivi nimeweza kuona matangazo kwenye peji yako nini, unakuwa au sio bana? Watu wanakufuata pia kufanya matangazo, nayo ni kitu kikubwa zaidi, au sio bana? Nataka nifahamu kwa mwaka jana 2021, najua matangazo yalianza muda mrefu. Mwaka jana kupitia madili ya matangazo, lakini pia hata show uliingiza kama kiasi gani hivi?
Na hela nyingi, hela nyingi nyingi sana, nyingi. Na ndio maana hata unaniona sipo katika movement nyingi sana hizi nyingine za katika mziki, kujiweka front kama wanavyojiweka wengine, kutokana na kupo busy katika mambo yangu kama hizi kampuni ambazo nazofanya nazo biashara. Nakopo mara nyingi sana nasongesha front Man Fongo, nenda sehemu fulani kafanya hivi na hivi, wa convince watu waje waifanyie biashara kampuni yako ambayo unaofanya nayo kazi. Kwa muda mwingi sana kopo nipo busy, lakini kwa kweli sijui niseme kitu gani. Nimeingiza hela nyingi hadi sasa hivi nina site mbili. Mwenyezi Mungu anasaidia. Umeona bwana, mara kwanza nilikuwa na Kimara tupo, lakini sasa hivi ipo nyingine Bunju kule Mabwepande. Muda sio mrefu Mwenyezi Mungu kama ataweka wepesi wake, nitaweza kutambulisha nyumba yangu ya Kimara, afu baadaye hapo nitatambulisha nyumba yangu ya Mabwepande.
Okay. Bana, asante sana kwa time yako. Mashabiki tunawaambia nini?
Waendelee kusupport mziki wa Singeli, kwani bila wao mimi siwezi kufanya lolote. Hata ndugu zangu wanaofanya mziki wa Singeli hatuwezi tukafika popote. Leo hii tunapambania na sisi nao kampuni kubwa zitupe ubalozi ili mradi tuzidi kujenga heshima katika mziki wetu wa Singeli. Endeleeni kusapoti, nguvu yenu nyinyi ndio itawafanya Watanzania wazidi kutuamini.